Wa maji safi ya matumizi.
Ni viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Uasin Gishu wakizindua visima vya maji na ufadhili wa matangi, wakitoa wito kwa serikali kuchukua usambazaji wa maji kwa Wakenya wote kwa uzito zaidi. Jijini Nairobi, wadau wakiwemo mashirika yasiyo ya serikali walikongamana kuadhimisha siku ya maji ulimwenguni maeneo ya Westlands.
Wananchi wa Kenya ambao wanapata maji safi ni asilimia 58 tukitumia takwimu za serikali ya kitaifa.
Hafla hiyo ya uzinduzi wa maono ya miaka 5 ya shirika la WaterAid ilivutia naibu katibu mkuu wa Muungano wa Afrika Mashariki.
Is a region actually which has a lot of water, a lot of lakes, a lot of rivers, and even wetlands. But how the management of water is, this is actually the issue.
Utafiti wa kina ukibaini uhusiano wa karibu kati ya ukosefu wa maji, umaskini na kuzuka kwa maradhi.
We look many times how mothers who are giving birth to babies in hospitals or healthcare centers die because of lack of clean water. Why? Because immediately they have these babies, or towards the time they have the babies, they don't even have water to use because the healthcare centers don't have.
Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni, watu milioni 844 au mmoja kati ya watu 8 ulimwenguni hawapati huduma za maji safi, huku shirika la Centers for Disease Control likikadiria kuwa kwa kila raia watatu wa Afrika Mashariki unaokutana nao, mmoja hana huduma mahususi za choo. Mark Namaswa, KTN News.